Za michezo na tuko na Lawrence, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, pengine ana lipi la kuzungumza mara baada ya mtani jana kuangusha alama mbili. Kwanza Lau, mambo vipi?
Safi, habari ya asubuhi.
Safi, ni kwema?
Tuko njema, tumeamka salama kama kawaida maeneo ya station hapa. Kabla hatujaenda kwenye majukumu tunakutana hapa kujuliana hali mawili matatu. Kwa ujumla tuko sawa, sijui kwako.
Ni alhamdulillah. Jana mtani ameangusha alama mbili pale Mbeya.
Ndio.
Tuanzie hapa.
Ameangusha alama mbili. Ni kuwapongeza Mbeya City, walijipanga vizuri mchezo ulivyo. Ligi ni marathon. Nadhani wao naona mechi ya pili tayari wanataka kutoa milio, lakini ligi ni marathon, wanatakiwa wajue mpira ukoje. Nafikiri tu wampe nafasi kocha wao, ana kitu atawafikisha mbali, kwa sababu naona wanaanza kutoa milio, lakini kocha wanaye bora sana.
Kocha?
Wao wavumilivu. Ni kocha bora Roman. Roman ni kocha bora sana. Hawajawahi pata kocha kama huyo. Makocha wao bora wote waliopo hawajawahi pata matokeo ya goli tatu ugenini. Ndio ukweli ulivyo. Roman Folz ni bonge la kocha.
Roman ni bora.
Nashangaa tu wanaanza kutoa milio mapema, kitu ambacho watapoteza mwelekeo bila sababu ya msingi. Ameshawapeleka raundi ya pili, wanataka nini? Yaani kusuluhu na Mbeya City. Kwa nini wasimpe sifa mpinzani kwamba alikuwa bora? Usipomheshimu mtu mpinzani kwamba alikuwa bora, unakuwa unaukosea mpira. Kwa hiyo mimi naona Yanga kama wanaukosea mpira. Wanamlaumu Roman Folz, labda wanajua sehemu ambapo wanapatia matokeo, lakini kama unajua kuheshimu mpira, wanatakiwa waheshimu mpira na wasifu. Mbeya City walikuwa bora sana. Kulikuwa na matukio mengi ambayo refa kama amewafanyia favor, kulikuwa na kadi nyekundu ya Ibrahim Bacca, na mimi nimwambie tu Bacca ni askari. Sawa, askari nadhani wanafundishwa maadili. Sio jambo zuri kutaka kukatisha maisha ya mwenzio. Mpira ni ajira. Anakita mwenzake juu ya goti pale, nadhani alikuwa anamvunja mfupa ule. Sio jambo zuri katika mpira. Tuhubiri fair play, tucheze katika utaratibu kwa mzuri. Kwa hiyo ni matokeo na ligi ni marathon. Mimi sishangazwi na washangaa tu wanaanza kutoa milio mapema wakati ndio kwanza sindano hata haijaingia.
Mbona mnamfurahia sana kocha huyu mara baada ya matokeo ya hapo jana?
Wao wenyewe kauli zao wanasema wao kumfunga mtani ndo raha, hata chochote kitokea tena hawawazi. Na Roma nikatimiza hilo, leo wanamlaumu kwa lipi? Sababu kila siku anachoongea sisi tukimfunga mtani basi Simba kafa, wamechukua ngao ya jamii, wanataka nini wanachotaka. Kauli zao sisi tunapita kwenye njia za kauli zao. Ametimiza kile ambacho kila siku wanakihubiri. Sasa wanamkataa kwa lipi ambalo wanamkataa?
Kwa ametimiza kumfunga Simba.
Ndo anachosema sio wao wakishamfunga Simba ndo burudani yao, na Roma nikawatimizia hilo. Kaenda kimataifa akapata ushindi, karudi nyumbani kapata ushindi, yuko raundi ya pili. Kusuluhu mechi moja ndo tayari Roma hana uwezo.
Falsafa haielewi.
Falsafa huo ndo mpira wao. Hapa kati tu kidogo walikopi na kupesti, lakini mpira wa Yanga ndo huo gumugumu gumugumu, tuondoke tukakutane goli hilo. Hawana formula hiyo. Hapa katikati tu kama walikopi na kupesti. Sasa unapokopi na kupesti haiwezi kuwa na muendelezo huo, kwa sababu muendelezo huo nadhani ulikuwa wa Gamondi. Hapa katikati wamepita makocha wengi ambao wamevuruga mfumo. Kwa hiyo kama wamevuruga mfumo, wamvumilie Folz, atawarudisha kwenye njia yao. Kwa hiyo lakini kuendelea kuvurugana watalaumu baadaye kwamba kocha wao walao anawapa matokeo. Wakileta mtu mwingine wasi akashika vichwa. Sisi kama washauri tunawashauri tu. Roman ni kocha mzuri, watulie, wawe na subira, atawafikisha nchi ya ahadi.
Ubora wa Roman Folz mmeuona nadhani, na hivi sasa mpo kwenye mchakato wa kutafuta kocha. Ikitokea wameachana naye kwenye kipindi hiki, mtakuwa tayari kumsogeza kwenye viunga vya Msimbazi?
Uzuri wa hizi timu Simba na Yanga kuchukuliana makocha ni ngumu. Wachezaji wanaweza akachukua, lakini makocha nadhani alifaulu Mzirai tu ndio alifundisha Simba na Yanga. Hapa kati penyewe hatuwezi kuwa na mtazamo kwamba umchukue kocha kutoka kule.
Lakini si ni bora yule.
Ikitokea viongozi wameona ni bora wakamchukua itakuwa sawa, lakini kwa mtazamo wa mpira wetu haijawa na nafasi kwa siku za karibuni kuchukuliana makocha. Ikitokea viongozi wamemchukua, ni kocha mzuri anaweza kuja kufundisha Simba.
Ninyi ambaye mnamsifia, mnatamani iwe hivyo?
Sisi tunamsifia kwa kile ambacho amekionyesha, tunamsifia kutokana na takwimu. Amefanya vizuri karibu mechi zote, sare mechi moja. Sababu unapozungumzia mpira uzungumzie kwa takwimu, sio kwa sababu ya ushabiki. Yaani wewe unayeleta muhemko unataka kumlaumu Folz, unamlaumu kwa lipi? Kwa sababu wewe mwenyewe unataka furaha na Folz kakuletea furaha, na ligi ni marathon. Kusuluhu mechi moja haimaanishi kwamba ligi imeisha, ligi bado inaendelea. Kwa hiyo kwa mapema hii unaanza kutoa milio, akiletwa mtu mwingine akavuruga, utakuja kujilaumu. Kwa hiyo nafikiri wawe watulivu. Ndio ninachozungumza hicho. Kwa hiyo hata kama sisi tunamuunga mkono, hatujasema tuweze kumchukua. Kama ikitokea viongozi wamemchukua itakuwa jambo zuri, kwa sababu naonekana ni bora Folz.
Mmefurahishwa sana na matokeo na wanasema kwamba endeleeni kufurahi na kuskani, lakini sita ziko kwenu.
Sisi swala la furaha wasitukague, sisi tuna furaha. Sisi furaha tunayo muda wote. Ndio maana unaona wametufunga, hatujawa wanyonge. Tumeanza msimu, tumezindua jezi, tumenunua kwa wingi. Sisi ni watu wa furaha. Sisi kwa sababu mpira tunaujua. Mpira sisi sio watu wa mihemko. Wao wanakaa tajiri wao akimuuliza Yanga bingwa, labda ndo anajua matokeo. Hata ila kumlaumu Folz, wanamlaumu bure, anatakiwa amlaumu nani GSM, labda kuna sehemu amekosea, sababu yeye anatangaza Yanga bingwa, yeye ndo anacheza mpira, Yanga bingwa, yeye ndo anafundisha timu. Leo hii wanageuka kuanza kumlaumu Folz. Sio sawa. Sisi tuna furaha muda wote.
Toa jezi tuko sawa, wametufunga tuko sawa, wala hatuna shida. Tuangalia uwanjani Simba Day tumejaza. Juzi sisi tumefungiwa na Kafu, hatujaenda kwenye mechi yao. Wao mechi yao hawajaenda wengi. Na hili niwaambie, namsisitiza engineer ashikilie hapo hapo msimamo. Watu wamezoea mseleleko, wanafurahi timu inashinda inabeba makombe, lakini kwenda uwanjani zero. Timu inashinda inabeba makombe, kununua jezi zero. Mpaka leo hii uongozi umeingia hasara kwa wafanyabiashara, wamewatapeli wafanyabiashara kwa sababu ya nani? Ya mashabiki wa Yanga, uzembe wao. Jezi zimetoka wataki kununua kwa sababu tu tuliwapiga kwenye mshono, tukaambiwa wameletewa kabashingo, wameletewa jezi imetengenezwa Mkuranga, hazisikani, wameingia mkenge. Unatoa jezi, unatoa nembo nyingine, unaweka nembo nyingine. Mfanyabiashara inua nguo tandika, anafanyeje? Alinua maroboto ya Kigoma, anafanyeje? Utapeli ambao umefanyika, viongozi wamefanya utapeli, lakini aliyesababisha nani? Ni wanachama, kwa sababu hawana furaha. Kama una furaha lazima ukanunue jezi ujimwaemwae. Kama una furaha lazima ununue tiketi uingie uwanjani. Sasa wao wana furaha au sisi tuna furaha? Sisi uwanjani tunajaa, jezi tunanunua. Tungekuwa tuna furaha tusingekuwa tunatimiza hivyo. Ambaye hatimizi hivyo ndo hana furaha. Kwa hiyo nadhani hapo tutajua nani mwenye furaha na asiye na furaha. Vitu vinajieleza.
Unamaanisha nini kusema kwamba wametoa jezi logo nyingine wameweka logo nyingine?
Ametoa jezi ya GSM ameweka Nia, au hujui hilo? Na hajawaambia watu kwamba huyu kajaje. Yaani Nia amekuja vipi? Na wale wafanyabiashara walionunua wanasema kwamba amegundua jezi feki nyingi zimeenda. Kwa hiyo maana jezi ule mzigo aliouziwa wafanyabiashara unaanza kusomeka ni feki. Mimi nashangaa hata mamlaka zinaangalia utapeli unafanyika hivi hivi. Yule mfanyabiashara aliyeweka hela zake, mtu kakopa benki zaidi ya bilioni 50, kaenda kununua ule mzigo, hajauza. Leo unatoa nembo nyingine unaweka, unatoa GSM unaweka Nia. Huyu mtu unamweka katika hali gani? Unataka kuua watu, unataka kuwatia watu pressure kwamba jezi ya mwanzo yenye nembo ya GSM ni feki, hii ya Nia ndio original. Huyu aliyenunua jezi ya mwanzo yenye nembo ya GSM akavalie wapi? Kwamba tayari anavaa feki. Yule mfanyabiashara anayeuza jezi yenye nembo ya GSM ni feki. Jezi original sasa yenye Nia. Jezi ni ile ile ila nembo ya GSM na Nia ndio imebadilika. Utapeli. Na nyinyi waandishi hamuongei haya kwa ajili ya kusaidia mpira. Kila siku nasema mpira ni biashara. Watu wanawekeza, watu wanaenda kununua mzigo ili wauze. Lakini utapeli unafanyika mchana kweupe na waandishi mmekaa kimya. Vituo vya redio hatuoni ili kulichambua. Lakini ilikuwa kwa mnyama, kila kijiwe, kila sehemu ingekuwa ni kelele. Ni hatari kwa mpira wetu. Kama mtaangalia kusawazisha upande mmoja, wengine mnaacha wanavurunda, hatutaki haki mpira.
Bwana Lau, mliwasema kwamba hawajakuwa na kampuni. Huenda Nia ni kampuni.
Hawakuwa na kampuni, lakini kama mmemuuzia mtu mfanya biashara, beba maumivu yale, vumilia. Kwani si wakati wanatuambia tumejaa jezi makolokolo tulibadilisha. Sisi tuende na safari yetu. Kwa hiyo mtu anapokusema umetengeneza jezi kabashingo, umetengeneza jezi haina mdhamini, sijui ametengeneza Mkuranga, vumilia maumivu. Wangetakiwa waende hata msimu raundi ya kwanza ishe, then wabadilishe ili mfanya biashara apate kuuza, na wafocus katika kuitangaza jezi, wahamasishe wanachama wainunue. Lakini kabla ya kuhamasisha wanachama wainunue, mechi moja ya pili unabadili jezi, ni utapeli na ni maumivu kwa wafanyabiashara. Haya, wametoa mzigo mwingine, mfanyabiashara atashawishika kwenda kununua. Jezi ni ile ile ambayo watu wameigomea kununua. Unafanya ukanjanja wa kubadili kampuni. Unabadili kampuni kwani ndio itauzika? Kama imedoda imedoda tu. Usitapeli watu.
Lau, turudi kwenye mchezo wa leo. Natupa karata yenu ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Namungo Football Club, timu ambayo inaongozwa na Juma Ramadhani Mgunda Ankali. Utakuwa ni mchezo wa namna gani pale Benjamin Mkapa?
Mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mgumu kwa sababu vile vile inawaspai wachezaji wa Namungo kwamba mwenzao Mligo yuko kwenye maisha bora. Nini kimempeleka kwa maisha bora Simba? Ni kwa sababu ya kiwango. Kwa hiyo hata wao wana nafasi ya kuonyesha kiwango ili waje maisha bora mjini. Kwani kuna mtu anataka kukaa shamba? Wote unapotuona hapo wengi sio wazaliwa hapa Dar es Salaam. Tumetoka mikoani, tumepata maisha bora. Dar es Salaam ndio maisha bora. Wengine wako mikoani huko hata posho zinachukua siku nyingi mpaka walipo. Ukija Dar es Salaam ni uhakika wa posho, uhakika wa maisha. Ukiwa na shida unaweza ukanyanyua hata simu moja tu, mzee nina dharura, na mambo yako yakasawazisha. Lakini ukiwa mkoani unakuta matajiri wawili au mmoja, mwisho wa siku inabidi usubiri mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kwa kipengele hicho Juma Mgunda mwenyewe anajua Simba, anajua vijana, atawahamasisha. Maisha ya kutoka ni haya. Mkipambana mbele ya Simba mkaonyesha ubora, timu zingine zitawaona, mtakuja mjini. Kwa hiyo kwa kipengele hicho maana inaleta ugumu wa mechi. Yote kwa yote mechi na Mungu haijawahi kuwa nzuri, lakini na imani tutapata matokeo na imani hiyo.
Kwenye benchi Ankali Juma Mgunda, kwenye benchi Selemani Matola. Wanasema utakuwa ni mchezo rahisi zaidi, kana kwamba wanakutana na mtu na shemeji yake.
Sio kweli, ni maneno ya watu, ni maneno ya watu kwa sababu nimekueleza uhalisia ulivyo. Juma Mgunda ni kocha mzuri sana. Kwa anapokutana na Matola, Matola naye ni bora, lakini viwango vinatofautiana. Kwa upambanaji na Mungu anaweza kuwa anapambana kwa ajili ya kuibato Simba, lakini kwa viwango vya wachezaji unaona Simba wako bora, japo inaonekana Jangwani Galaxy nani Marumo wametukazia na mechi imekuwa ngumu. Labda kwa kupitia kwa Marumo, kwa nani, kwa Gaborone Watatumia nafasi hiyo Namungo kukopi ule mchezo kwa ajili ya kupambana na Simba, lakini sioni kama Namungo anaweza kutuzuia na imani tutapata matokeo, japo mchezo utakuwa ni mgumu.
Tunaweza tukashuhudia leo mkitengeneza gepu dhidi ya mtani wenu mara baada ya kuangusha jana alama mbili.
Ni nafasi iliyopo, lakini muda mwingine nafasi inaweza ikatokea alafu ukashindwa kuifanyia kazi. Tuheshimu mchezo kwenye pichi, matarajio ni hayo, tuweke gepu kwa ajili tupate matokeo, lakini matokeo uwanjani hatuna budi kuheshimu. Kama watapambana vijana wa Namungo wapate matokeo au watuzuie, ni kuwapongeza na ni hulka nzuri, lakini wachezaji wa Simba wanajua deni ambalo nalo kwa mashabiki kutokana na matokeo ya mechi mbili zilizopita, performance haikuwa nzuri. Wana haki ya kurudisha mashabiki uwanjani kwa sababu furaha ya wana Simba ni kuona performance na matokeo yaliyo bora. Kwa hiyo wanaturudishaje? Ni wao kuipambania nembo ya timu, watuonyeshe nini ambacho tunakitafuta na nini tunakiendea. Kwa hiyo natarajia watakuwa na performance nzuri ya kutuonyesha mashabiki nini tunachokitafuta na nini tunakiendea. Kwa hiyo natarajia mchezo mzuri na matokeo yatakuwa bora upande wetu.
Wao wanasema hawana pressure, hata kama hii leo unatangulia hauwezi kushikilia bomba. Mwisho wa msimu tukikutana Yanga bingwa.
Wanasema kuti lozoea ndo limwangusha mgema. Kwa hiyo wao waache waendelee na kauli hizo, kwa sababu sisi tulishamaliza. Kama wametufunga ngao tukasema sisi ushindani hatuwezi kujadili, tunajadili mambo yetu. Wao washatufunga na shangaa wanang'ang'ana na Romani na Romani keshatufunga. Kwa akisema sisi tukitangulia wakilizoea kuti lilimwangusha mgema, acha waendelee na kauli hizo, kwa sababu haya matokeo hata sisi nyuma tushawahi kuwafunga mara 4 tumechukua ubingwa hivyo. Kwa hiyo kwa sababu akijiona wao wanajizatiti wana haki na mpira. Na maana unaona wanatoka sare na Mbeya City wanaanza milio. Kama unajua una uhakika unatoaje milio kwa sare ya Mbeya City? Kwa hiyo tayari wana hofu, tayari wana mashaka. Kwa akikwambia leo kwamba akitutanguliza hana hofu ni muongo. Angekuwa hana hofu asingetoa milio Mbeya. Wangekaa kimya, lakini ukiona milio ya Mbeya ujue tayari wana hofu. Washaona maisha yao yashakuwa ni magumu.
Bwana Salumu, huna kocha na kuna kocha yupo mjini, huenda tukamuona.
Maamuzi ya viongozi. Kuwepo kwake mjini, Nabi keshakuwa kama Mtanzania na maisha hapa, nasikia na gorofa Kigamboni. Kwa hiyo mkimuona hapa jueni kama tu Makonde au Mzalamu au Mgogo. Kwa hiyo msishangae. Yule Mwarabu keshakuwa mtu hapa. Kwa hiyo kumuona hapa mjini ni maisha yake, kwa sababu Tanzania ni sehemu ya neema. Watu wengi wa nje wakija wanatamani kuishi hapa. Akina Morrison wako hapa wanazurura, akina Mistambwe unaona tayari ni kocha wa Singida pale. Kwa hiyo wageni kuishi hapa ni sehemu ya kawaida. Akina Chiro wako hapa wana majumba yao wanaishi. Tanzania ni nchi ya neema. Kuwepo kwake Nabi hapa huenda ni maisha tukaja kwa ajili ya kuishi maisha yake. Wala hajaja na stori hizo za kutafuta kazi.
Una lipi la kuambia mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Namungo Football Club?
Anasema tuliimisi timu. Mechi iliyoisha tulikuwa nje ya uwanja, tulizuiliwa na kafu. Nadhani tumwagike jioni Benjamin Mkapa, tuendelee kununua jezi. Ni wakati wetu wa kutamba. Hawa jamaa tushawakaba kwenye kolomeo, hawana pa kupumua. Yaani wanatafuta milio tu. Ile sindano niliyosema msimu ulioisha, sasa hivi tunaiandaa sindano nyingine yenye uchungu zaidi, lakini bado haijaingia. Kwa hiyo twende uwanjani tununue jezi za Jayrutty kumsupport mzabuni wetu, tuendelee kuwakaba kwenye shingo. Wanabadili nembo na jezi hawanunui. Nashangaa safari engineer ni kama kajikaba mwenyewe. Alimkomoa yule nani alikuwa anatengeneza jezi akajua muondoe, akaleta ukanjanja Sheringoi. Kaleta ukanjanja wa kutengeneza jezi Mkulanga. Ukiangalia jezi ya Yanga yani mpaka nyuzi unaziona huko. Unaona kabisa hata hao mafundi walioshona ni wa kuungaunga. Ni kitu ambacho kiko kwenye ukweli. Kwa hiyo mimi niwaambie watu wa Simba tununue jezi, tununue tiketi leo, tukutane Benjamin Mkapa. Tuliimisi sana klabu yetu, twende kwa wana wachezaji watueleze kama tunakoelekea na nia.